Kwa majina naitwa Sonia Mkumbwa, ni meneja mamlaka ya dawa na vifaa tiba kanda ya kati. Kwa upande wa kanda ya kati sisi tunasimamia mikoa ya Iringa, Morogoro, Dodoma na Singida. Tuna jumla ya halmashauri 29. Kwa hiyo katika siku hii ya leo tumekuja hapa mkoani Iringa na tumewaalika wataalamu ambao tunafanya nao kazi kwa karibu, wataalamu wenye fani ya ufamasia, maafisa mifugo pamoja na wataalamu wa maabara. Wataalamu hawa katika majukumu yao ya kila siku wanajishughulisha na bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna linki ambayo iko moja kwa moja. Kwa hiyo haya mafunzo yamelenga kuwaendelea kuwajengea uwezo. Tuliwahi kufanya mafunzo haya siku za nyuma, lakini unakuta kwamba kuna mabadiliko ya wataalamu kila baada ya muda fulani. Kwa hiyo tumerudi tena kufanya mafunzo haya, na katika tathmini ndogo tu tuweza kufanya, kati ya wale ambao waliwahi kupewa mafunzo mwaka 2022 ni takribani watu wanne tu ndio ambao wapo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuna umuhimu wa sisi kama mamlaka ya dawa na vifaa tiba kuwa na mafunzo kama haya katika vipindi kwa vipindi, ili kuwezesha kwamba wale ambao tunafanya nao kazi au wanafanya kazi ambazo zimekasimiwa na mamlaka ya dawa na vifaa tiba kwa mamlaka ya tawala za mikoa na serikali za mitaa kuweza kuwa na ujuzi wa kufanya kazi kama vile watumishi wa TMDA wanapokuwepo katika maeneo haya.
Pengine meneja, sasa kwa mantiki hiyo, mafunzo haya mnavyoendelea kuyafanya,
TMDA mwaka 2019 kulikuwa na mabadiliko. Zamani ilikuwepo mamlaka nyingine, lakini baadaye ikabadilishiwa majukumu, baadhi ya majukumu yaliondolewa. Kwa hiyo kuna wengine bado wanaendelea kutambua kwa jina lile la awali, lakini TMDA tuseme, unaweza ukasema sheria tunayoitumia ni ile ile, sura namba 219 ya sheria ya dawa na vifaa tiba ambayo sasa inaipa jukumu, lakini katika kuendelea kusaidia wananchi kuendelea kuelewa majukumu mbalimbali yanayofanywa na TMDA, tumekuwa tukifanya pia uelimishaji kwa wananchi. Kwa hiyo kuna vipindi huwa tunakuja, tunapita katika halmashauri, tunapita katika kata, tunapita katika mashule kuwajengea watoto uwezo na kuelewa hii TMDA ni nini na majukumu yake ni yapi, ili jumuiya nzima ya wananchi wa Tanzania waweze kuelewa, kwa sababu wao ndo wanakaa na zile bidhaa ambazo mamlaka ya dawa na vifaa tiba inazidhibiti. Kwa hiyo wao wanapogundua kutokana na zile elimu tunazowapa, wanapogundua kwamba kuna mambo fulani yamefanyika tofauti, ni rahisi wao kutupa taarifa au kwenda kutoa taarifa katika ngazi ya halmashauri ambako wao watu wapo.
Mliowakutanisha hasa hapa ni watu kutoka maeneo gani?
Hapa tumewakutanisha wataalamu katika fani ya udhibiti wa bidhaa tiba kutoka halmashauri zote za mkoa wa Iringa, nikimaanisha kwamba kuna watu wametoka mji Mafinga, kuna wataalamu wametoka Mufindi, wataalamu wametoka halmashauri ya wilaya ya Kilolo, lakini pia kuna wataalamu kutoka halmashauri ya wilaya ya Iringa na hata manispaa ya Iringa.
matarajio yenu sasa nyinyi kama TMDA baada ya kufanya uwezeshaji kwenye hili, matarajio yenu ni yapi?
Matarajio yetu kwamba kwanza waweze kutekeleza yale majukumu ambayo yamekasimiwa kwa halmashauri. Hilo ni moja. Lakini pili, wao kuweza kuwa na knowledge zaidi kiasi kwamba hata kama TMDA haipo hapo, linapotokea jambo wao waweze kufanya yale majukumu kama vile ni mtu wa TMDA yupo. Kwa hiyo ndio maana tunaweza kukaa nao pamoja ndani ya hizi siku mbili ambazo tutaendelea kuwafundisha kusudi na wao waweze kufanya haya majukumu. Kama nilivyosema kwamba TMDA inasimamia halmashauri 29 kwa kanda ya kati. Sasa unaweza ukafikiria picture ya watu labda wachache 20 kutoka kwenye kanda kuweza kuwepo kwa wakati huo huo katika halmashauri zote, unaona kwamba ni jambo ambalo linakuwa gumu. Na lakini sisi bado tunataka yale majukumu ambayo tunayasimamia kwa wananchi yawe karibu na wananchi, na ndio maana tunawawezesha Wataalamu kutoka ngazi ya halmashauri.
Kidogo kwa jamii, meneja, wakati tunazungumza na mnaendelea na haya mafunzo kwa wataalamu, iko shida saizi inazungumzwa sana ya matumizi holela ya dawa, hivyo vifaa tiba, watu wanaenda mpaka vijijini saizi wanafungua maduka ya dawa, wengine hawana ujuzi, wanagawa dawa watu na mambo kama hayo. TMDA mnasemaje kuhusu hili?
Kwa sisi huwa tunapita kule na kuendelea kuwaelimisha. Huwa tunaweza kupata forum saa nyingine na watendaji katika ngazi ya kata na kuwaeleza kwamba nini kinachotakiwa kifanyike katika level hiyo. Lakini haya maduka yana categories. Kuna maduka ambayo yanasimamiwa au yanasajiliwa na taasisi nyingine za serikali ambazo kwa hatuwezi kuzizungumzia zenyewe, zina majukumu yao na wao wanatekeleza kwa nafasi yao, na sisi tukiwa kama TMDA tunatekeleza kwa nafasi yetu. Lakini pamoja na kwamba hizo taasisi zinasajiliwa na hizo sehemu za kutolea huduma za biashara ya dawa, vifaa tiba na vitendanishi yanasajiliwa na hao watu wengine, lakini zile bidhaa sisi tumepewa mamlaka ya kuzidhibiti kisheria kabisa. Kwa hiyo ndio maana hata katika hayo maeneo ambayo sisi hatusajili bado tunapita kuhakikisha kwamba zile bidhaa bado ni bora, salama na zinafanisi, na matumizi yake tunajaribu kuwaelimisha kwa kiasi kikubwa kwamba zisitolewe, kama ni dawa za vyeti basi zitoke kwa cheti cha daktari, na zile ambazo zinatakiwa kutoa bila cheti basi ndio hizo ambazo unakuta wao wanaweza kuzitoa. Na lengo la serikali lilikuwa jema tu kujaribu kusogeza haya maduka kule pembezoni, kwa sababu tumeona Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kujenga hospitali, vituo vya afya sehemu nyingi na vinazidi kuongezeka. Sasa siku za nyuma vituo vilikuwa kwa uchache, kwa hiyo sasa hivi vimeongezeka, ijapokuwa bado uhitaji wa huduma hizi za dawa, vifaa tiba na vitendanishi bado zinahitajika. Kwa hiyo ndio maana hizo mamlaka zinazohusika zinaendelea kusajili haya maduka na kuendelea kutoa hizo huduma.
Shukrani sana.